Mungu atakuwa akihubiri, moto unashuka kutoka mbinguni unakuja chini ya dunia. Watu watamsujudia shetani, watu watakula bata, watu watavunjiana heshima, wago watoto kwa vijana, watu watakula bata za kila aina, lakini ghadhabu ya Mungu itakuwa imeandaliwa. Wana wa Israeli watapigwa na watu wa mataifa, lakini Eliya atakaposhuka, atashuka kwa ajili ya kuamua vita, atashuka kwa ajili ya kutoa unabii. Watakaposhuka watawaambia huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mpinga Kristo, maana amewadanganya, amewapa maji, maana amewadanganya, amewapa chumvi, maana amewadanganya, amewapa kitambaa, amewapa keki ya upako. Nataka nikwambie, Yesu hapatikani kwenye vitambaa wewe. Yesu hapatikani kwenye mafuta. Nakwambia mafuta ni Roho Mtakatifu. Chumvi tunaweka kwenye mboga tunakula, lakini nasema chumvi itakubariki. Chumvi haiwezi kukubariki, bali wanakufilisi. Kanuni ya kubarikiwa ni kufanya kazi. Haleluya! Bwana anasema baraka haziko kwenye chumvi wala mafuta. Nakwambia mtu wa mageti meusi, baraka zipo kwenye kazi. Nafurahi vijana wamepewa pikipiki zao bodaboda kwa ajili ya kutafuta hela. Hongereni sana, maana kazi, ukifanya kazi Mungu anabariki kazi ya mikono yako, wala hakuna panyarodi wala mchungaji yeyote wa kusema na kuombea kwa mafuta wala kwa chumvi ubarikiwe. Hamna, wanawadanganya na kuwalia pesa. Baraka ziko kwenye mkono wako. Haleluya! Nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitabariki kapu la mikono yako. Mkono wako utabarikiwa, mikono yako. Haleluya! Wewe unayesema utabarikiwa kwa mafuta, umeliwa, na ndio maana umeliwa mpaka leo, bado miguu yako ipaka mafuta imevimba, lakini mimi bado nalukaluka. Wako wengine walikuja na miguu imevimba, bado wako hapa wanalukaluka. Haleluya! Watu wanawaambia eti chukua bahasha, weka 100,000, utapokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba. Hivi wewe mwenzako ameondoka na 100,000 yako, alafu nakwambia pokea nyumba, unaona libahasha liko wazi. Wewe kafanye kazi. Haleluya. Mungu akaumba dunia kwa siku 7, akafanya kazi siku 7. Kama Mungu yeye alifanya kazi, wewe ni nani usifanye kazi? Ndio maana manabii wamewateka watu wengi, wanasema pokea nyumba, pokea mafuta, alafu unapokea unampa sadaka. Umeliwa wewe. Badala ya kufanya kazi kwa juhudi, umuombe Mungu akubariki. Eti nasema utabarikiwa kwa mafuta, utabarikiwa kwa chumvi ya Kigoma. Utabarikiwa kwa chumvi ya Kigoma inayotoka Kigoma, eti chumvi. Yesu wapi aliwapa watu chumvi wabarikiwe? Wapi? Yesu wapi alitoa maji, aliombea watu kwa maji? Wapi? Yesu alipofika Siloamu akamwambia yule mama alikuwa anasubiri maji atibuliwe, akamwambia chukua godoro lako na uende, wala hakumpa maji. Haleluya! Akasema chukua godoro lako na uende. Ulikuwa ni mwanzo wa watu kuondokana na ibada za kizamani, kumwamini Yesu. Haleluya! Lazima usome maandiko uyaelewe, na kama uwaelewe utakokotwa tu. Uwe unasoma maandiko. Unajua chumvi, mke wa Lutu akageuka kama nguzo ya chumvi. Eti chumvi saizi inabariki. Na kuwa mke wa Lutu akageuka kuwa chumvi. Na nyingine natoka hapa Kigoma Uvinza, unampa mtu chumvi, unampa maji. Yesu ndio maji ya uzima. Haleluya. Yeye amesema ninyi nini chumvi ya ulimwengu. Ukiokoka kumekuwa chumvi na chachu ya ulimwengu. Maji ndio Yesu, ndio maji ya uzima. Mafuta yale ndio Yesu mwenyewe, Roho Mtakatifu. Haleluya. Hatuna haja na mafuta, hatuna haja na maji, maana maji ndio Yesu mwenyewe. Yeye anasema yeye ndio maji ya uzima. Mafuta yale anasema yeye ndio Roho Mtakatifu. Yale mafuta ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Hatuna haja ya mtu kutupaka vipodozi kwamba tutabarikiwa au tutapona. Huo ni uganga wa kienyeji. Haleluya. Huo ni uganga wa kienyeji. Yesu ni wapi alichukua pesa kwa watu? Ukienda huko kwa manabii wanakwambia leta shilingi 5,000 maji, Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe atakayeamini na kubatizwa, na ishara hizo zitaenda pamoja nao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya.